أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. صدق الله العلي العظيم. سماحة الشيخ Salman Salim na maulama wakubwa wote mlojaa katika meza hii hapa mbele, Samahata Sayyid Aidarusi Alwi, mabibi na mabwana, vijana na watoto wetu kwa ujumla, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuadhimisha maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maana yake ni kuadhimisha ubinadamu, ni kuadhimisha upendo, ni kuadhimisha uhusiano mzuri wa kijamii, ni kuadhimisha swala, ni kuadhimisha vile vyote ambavyo alivileta Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunapomsifu Bwana Mtume, maumbile yake, sura yake, rangi yake, mwendo wake na sifa nyingine zote tunazomsifu, vyote vile havina maana kama hatutoyabeba maudhui aloyaleta Bwana Mtume. Na ndio utaona hata katika vita vya Bwana Mtume, ulipokuwa ukifika wakati wa swala, watu walikuwa wakiswali, kwa sababu Mtume anapigana kwa ajili ya kupigania swala. Mtume anapoadhimishwa, maana yake ni kwamba yale mafunzo yake yote yanatakiwa yaadhimishwe, na ndio lengo hasa. Na ni makosa sana ikiwa tutamng'ang'ania Bwana Mtume katika maumbile yake, katika mwendo wake, katika sura yake, alafu tukakomea pale. Alafu alisema nini? Alitufundisha nini? Anataka nini? Ikawa si muhimu. Kwa hiyo katika mambo aliyoyaleta Mtume na ambayo tunayaadhimisha kupitia Maulid ni ubinadamu, ni utu, jambo ambalo limekuwa haba sana leo duniani. Na tuelewe kwamba tunahitajia sisi Kuwa tusibinafsishe maulid, tukazifanya maulid ni za Waislamu tu kama ilivyokuwa sasa hivi. Asiyekuwa Muislamu anahisi kwamba maulidi haimuhusu. Ni kwa sababu sisi tumeifanya maulidi ni ya Waislamu tu. Ikiwa mtume katumwa kwa watu wote, binadamu wote, ni kwa sababu yale aliyoyabeba ni mambo yanayohitajiwa na binadamu wote, ni mambo muhimu kwa binadamu wote. Sisi tukifanya maulidi inafanana Kiislamu tu, kwa maana inawahusu Waislamu tu. Asiyekuwa Muislamu hahisi kwamba mtume anamhusu. Sasa hivi tatizo kubwa duniani ni kuwepo na unyama, uhayawani, hakuna ubinadamu. Na huku kwa mtume huku ndio ambako kuna misingi ya kibinadamu iliyowekwa na Bwana Mtume. Na sisi tangu tulipoanza kukulia tuliandaliwa kuwa hayawani, na tukafundishwa kwamba mwanadamu ni mnyama. Mwanadamu ametoka huko kwenye unyama, amebadilika taratibu. Kisha kila tunapoendelea kukua tunahimizwa kuhusu unyama wetu. Kwa hivyo ikifikia mahala mwanaume kwa mwanaume wakioana, nimeona baadhi ya utafiti unaonyesha kwamba si jambo la ajabu, kwa sababu hawa kundi la wanyama wanaitwa mamalia, mammals. Tumesoma kule shule kwamba mamalia ni aina ya wanyama ambao wananyonyesha. Kwa hivyo mwanadamu na yuko katika kundi gani? Mamalia, yani ni hayawani pia. Na sasa wanasema kwamba katika lile kundi la mamalia 6% mpaka 10% hufanya vitendo vya kama vile vya kishoga. Sasa tunaambiwa kwamba madhali mamalia wana tabia hiyo, sio ajabu hata wewe ukiwa nayo, wewe na wao ni kundi moja, ni nature yenu, ni tabia yenu. Kwa hivyo ikiwa hali ndio hiyo, na Sayyid Samahatu Sayyid amezungumza hapa kuhusu suala la upendo ambalo ni moja katika bidhaa adimu duniani sasa hivi, na ni moja katika mambo ambayo mwanadamu ameanza kuyakosa, anafikia hadi mnyama anampita. Ile haja ya kupenda na kupendwa ambayo Sayyid amezungumza hapa. Na lau kama dunia hii ingekuwa na upendo, balaa zote unazoziona zingetoweka. Hakuna upendo. Na hata katika majumba yetu, katika tawala zetu, unayaona kule Palestina, popote unapoyaona yale ya vita, ya mauaji, ya ukatili, maanake ni kwamba hakuna upendo. Na sisi tunapoadhimisha maulidi ya Mtume, maana yake tunaadhimisha upendo alioleta Bwana Mtume, kuhakikisha kwamba wanadamu wanaweza kuishi katika hali ya upendo. Na mimi sikutaka maudhui nzuri ya Sayyid nije nilete maudhui nyingine ya kuvuruga ile maudhui tamu alozungumza. Na Sayyid ametuambia kwamba upendo ni fani, na fani inahitajika mtu aijue, ajue mbinu zake, sio? Na ametupa mfano kwamba mwanadamu ni fanani. Mwanadamu ni fanani. Ndio maana kwenye chakula ana fani, na katika upendo ana fani, na katika kila kitu ana fani, kwa sababu ni fanani kimaumbile, kiasli. Kwa hiyo nyani aishi atakavyoishi, ndio yale tunazungumza chembelecho Waswahili, tutajenga kesho. Kesho ya nyani haifiki, maisha yake ni yale yale, kwa sababu hana sifa hiyo ya kuwa ni fanani. Na Mtume akasema hata baina ya mume na mke wasiendeane kama punda bila kutumia fani, kwa sababu mwanadamu ni maumbile yake hayo. Lakini ikiwa tumefundishwa sisi ni hayawani, Na dunia sasa hivi inazungumza kipindi cha baada ya binadamu, post humanism. Yani kuna kipindi sasa tutamvuka mwanadamu, tutakuwa tunaishi kipindi cha baada ya mwanadamu, kwa maana ya kwamba sasa teknolojia inatumika kuharibu binadamu wa mwanadamu. Kama unavyoweka chip kwenye simu, unaweka vile vile chip kwenye mwili wa mwanadamu. Unamkontrol mwanadamu nje kama vile unavyokontrol kompyuta. Sasa tuna zama ambazo sasa tunataka kumwacha mwanadamu nyuma, sisi twende mbele. Ule ubinadamu tuwe tumeuacha. Tuna haja ya kuhakikisha kwamba hizi maulidi za Mtume zinavaa vazi la kutetea ubinadamu. Ni maulidi ya kutetea haki za binadamu, utu. Kwa hivyo wale wanaopigania haki za binadamu wahisi maulidi na wahusu. Haki za wanawake wahisi kimbilio lao ni katika maulidi, kwa sababu kule kunazungumza haki za wanawake. Haki za watoto wajue maulidi maana yake ni kutetea haki za watoto. Wale wadau wa haki za watoto hata kama si Waislamu wahisi kwenye maulidi ndio kwetu, ndio kambi ya kupigania haki za watoto. Na haya yote yamo. Tuna tatizo la malezi. Maulidi ni kutukuza na kuenzi malezi bora ya mwanadamu. Wanaohusika na malezi wajue kwamba kwenye maulidi ndimo ambamo kuna semina za kufundisha mwanadamu atalelewa vipi arejeshe ubinadamu wake. Na tunasema mara nyingi tunahitajia vile vile kuleta mapinduzi kwenye maulidi zetu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha mambo mengi ambayo kila uchao thamani na haja ya Mtume inaendelea kuwa kubwa, kwa sababu Mtume alianzisha mbio za kukimbilia ubinadamu, na dunia tunayoishi imeanzisha mbio za kukimbilia uhayawani. Mwanadamu anakwenda mbio kuelekea uhayawani kuliko kuelekea ubinadamu. Ndio utaona leo hii, kwa kuwa wanyama wanaitwa mwenzetu, utaona harakati za kupigania haki za wanyama namna ambavyo zimepamba moto. Sisi Waislamu na Mtume katufunza kwamba wanyama wana haki, lakini wanyama hawana haki zaidi ya binadamu. Binadamu ndio kiumbe bora namba moja, wanyama namba mbili. Lakini ukimuona mwanadamu anaweza kuenzi haki za mnyama kuliko mwanadamu, unamuelewa vipi? Ndio utaenda katika nchi za wenzetu na hata humu makwetu, namna mnyama anavyopewa haki, mwanadamu apewe haki hiyo. Haya, nenda katika masupermarket sasa hivi utakuta supermarket ya vyakula vya mbwa, na zile gharama za kununua vile vyakula vya mbwa ni gharama zinatosha kumfanya mwanadamu aishi maisha mazuri kabisa. Katizame hospitali za wanyama ambao hawalipi chochote, wewe huwezi kutibiwa mpaka ulipe. Huna hela ya matibabu, hutotibiwa. Na kwa wenzetu kule ukimgusa mnyama ni maandamano, lakini wakitoka nje ya mipaka yao wanaua binadamu. Tumo katika ulimwengu ambao mnyama anapewa haki kuliko mwanadamu. Wakati fulani nilikuwa mahali fulani nikisoma, kuna jarida fulani lilikuwa maarufu sana, liliandika makala ndefu ya mbwa waliowahi kuishi katika ikulu ya Marekani na paka waliowahi kuishi katika ikulu ya Marekani, kwamba rais fulani alikuja na paka wake alikuwa akiitwa fulani, na rais fulani alikuja na mbwa wake jina lake lilikuwa fulani, walikuwa na tabia hizi. Haya, wewe lini utaandikwa na gazeti hilo? Ndio ulimwengu tunaoishi sasa hivi, tunakimbilia uhayawani kuliko ubinadamu. Sasa wenzetu wamefikia mahala wanarithisha mbwa, wanarithisha mali paka, alafu unawaita ni watu wenye akili, na wakili kaweka kwa ajili ya kusimamia mali za paka, na yule wakili anasimamia vilivyo mali ile, na ole wako umguse utapelekwa mahakamani.
Kwa sababu wasia upo kwa kwamba mali ile mrithi ni huyu paka anayependwa sana mpaka atakapokufa. Lakini kuna binadamu wanaokufa njaa. Lakini tuko katika ulimwengu ambao binadamu anaoa hayawani. Watu wenye akili timamu tunawaita wamesoma, wameendelea, wanashiriki katika sherehe ile na watu wanafurahi. Mnyama mwenyewe hana, yani hajui kinachoendelea, lakini ndio anayesherehekewa, anapambwa, mara nyingine anavalishwa mpaka nguo. Nyie hamjaona mashindano ya mavazi ya mbwa? Hamjawahi kuona kwenye TV? Wanapitishwa namna walivyopendeza mbwa wale, wamevalishwa mavazi. Alafu watu wanaofanya hayo wanataka tuamini kwamba wao wameendelea, wanatakiwa wawe kibla chetu katika maendeleo. Tunataka maulidi ya Mtume iwe maana yake ni kutetea haki za mwanadamu, utu wa binadamu, upendo wa mwanadamu. Sasa ndugu zangu, katika mazungumzo aliyozungumza Samahatu Sayyid kuhusu upendo, sisi kama Waislamu tunaamini kwamba upendo unaanzia kwa Mungu, unaishia kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na yoyote yule atakayempenda Mungu vilivyo atavipenda viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo mwanadamu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Hapa sisi wengi katika sisi kwa hakika hatumuogopi, hatumpendi Mungu, tunamuogopa tu. Ile kukaa kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu vilivyo, yani unampenda tu Mungu. Wangapi wanampenda Mungu? Wengi wanamuogopa bwana. Wengi wanamuogopa na wanaogopa moto. Kumpenda Mungu ukawa humuogopi wala uogopi, bali unampenda. Kasomeni dua Kumail, Imamu Ali anavyosema kwamba siku ya Kiyama ikiwa ataingia motoni, la adhijanna ilayka dhajijan wala asrukhanna alayka ilayka surahan. Kwa sababu gani? Wala abkiyanna alayka bukaan wala unadiyannaka aina kunta ya waliyan. Atalia kwa sababu ya kwamba Mungu kamtenga, sio kwa sababu tu ameingia motoni. Anampenda Mwenyezi Mungu. Kumpenda Mungu tunahitaji kujifunza, kama alivyosema Sayyid, ni fani ujifunze kama unavyojifunza kupenda wengine. Waswahili wanasema mapenzi ni kurai, asiyejua kurai hajui kupenda. Na kama wewe hujalelewa katika kupenda, huwezi kujua kupenda. Unakwenda kuoa katika familia ambayo mtoto kalelewa kimapenzi, alafu wewe umelelewa kiaskari, alafu anatarajia kwamba ukitaka kwenda kazini mkumbatiane, kubusiana. Wewe hujawahi kubusiwa hata siku moja, wala halipo hilo. Tena tunaamini ni mambo ya kizungu kabisa, ya aibu. Na haya si kwamba yamekuja sasa hivi, yalikuwepo wakati wa Mtume. Mmoja katika masahaba anamshangaa Mtume akibusu watoto wajukuu zake, anamwambia mimi nina 10 kama hawa sijawahi kuwabusu. Mtu akamwambia mimi nikufanye nini kama Mungu katia moyo wako umekuwa mgumu, nikufanye nini sasa? Kwa hiyo ni maradhi haya tuanze sisi sasa hivi kuyatengeneza. Mama zetu kule tulipotoka sisi katika makabila yetu, mambo haya lazima tujifunze, hayapo. Kumkumbatia mtoto hata akiwa mtu mzima, kumbusu mzazi wako mkono, wanafunzi kubusu walimu wenu mkono, kuonyesha upendo. Ni mambo ya kufunzana haya, kama alivyosema Sayyid, sio? Na wataalamu wa malezi wanasema kwamba mapenzi ndiyo funguo kubwa ya msingi katika malezi kuliko nyingine zote, yaani kulea kwa upendo, jambo ambalo sisi tunahitaji kujifunza sana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo maulidi hii ya Bwana Mtume tunaoifanya hapa katika wilaya ya Kondoa, katika eneo hili, sio maulidi ya Waislamu peke yake. Kuzaliwa kwa Mtume ni kuzaliwa kwa ukombozi wa mwanadamu katika fikra zake na katika kila kitu. Mwanadamu tofauti na hayawani. Tunalea, tunafuga mnyama, Lakini tunahitajia kumlea mwanadamu, tunamlea kwa kuzingatia akili yake, kwa kuzingatia mwili wake, kuzingatia saikolojia yake, yani nafsia yake, kuzingatia vyote vinavyoonekana na ambavyo havionekani. Malezi ya mwanadamu hayahusu mwili tu, huo ni ufugaji. Na ndio maana hata Waswahili hawasemi mwanadamu amenona, labda wenzetu wa Kenya kule bara wasema amenona. Mwanadamu ana lugha maalumu vile vile, yeye hanoni. Watu wa Mombasa wanasema amewanda, yeye ananenepa, anawanda. Akinona ameandaliwa kwa ajili ya kuliwa. Na ndio maana mwanadamu hazai bwana, anajifungua, ndio heshima, sio? Kwa ajili ya kutofautisha lugha ya mwanadamu na hayawani, utamaduni wa Kiswahili pia unatambua huyu ni tofauti, kwa na lugha zake maalum. Sasa kufundishwa kwamba sisi ni hayawani, hapana. Ni kweli, laqad karramna bani adam, lakini Mwenyezi Mungu anasema hatimaye kal anami bal hum adallu, kuna mambo utakwenda chini. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim radadnahu asfala safilin. Kuna mambo ya Muhammad ukiyaacha utakwenda asfala, utakuwa kal anami. Na ndio dunia namna ilivyokuwa leo hii. Ndio wazee leo hii mnazo simu, vijana wanao simu, kina mama wanazo simu. Tizameni uhayawani unaofanyika kule Palestina. Watoto kama hawa watoto wetu, ukitizama huwezi kutizama mara mbili. Na wale ambao wanaitwa wameendelea tu waige, ndio wanaofanya mambo hayo. Alafu sisi Waislamu huku tumekaa maulidi bida, maulidi bida, na kuua watoto nayo ni halali. Kwa nini hawazungumzi majirani wote wa Palestina? Kwa nini mimbari za Waislamu hazisemi? Ubaki kutukanana tu nyie kwa nyie. Kwa tuna haja sana sisi ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Tukiwa na upendo wa kweli, haya yote yatatoweka. Na upendo ambao umekusanyika katika kumwamini Mwenyezi Mungu ndio upendo wa kweli utakaobaki. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Siku ya Kiyama marafiki wote baadhi yao kwa baadhi watakuwa maadui, ila wale ambao urafiki wanza nalo. Unaweza ukarudi nyumbani ukamwambia mke wangu nakupenda sana, akasema kuna nini? Niambie, usinifiche. Niambie kuna kitu gani? Yaani anaona ni mukaddima, kuna balaa inakuja baadaye. Kwa hiyo anza taratibu bwana, usianze ghafla kama hukuanza tangu zamani. Kwa hiyo kuna haja ya kujifunza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwisho kabisa, ningependa kutumia fursa hii kuwapongeza watu wa Kondoa kwa kuendelea kuadhimisha maulidi za Mtume. Maulidi haya na mengine yanaleta uhai katika dini yetu. Kupitia mimbari ya maulidi ndio utajua kuswali sawa sawa, utajua kutekeleza ibada sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu ayafanye maulidi haya kama nilivyoona mara hii yamekuwa kuliko mwaka jana na mwaka juzi. Afanye insha Allah mwakani yakuwe zaidi, yakusanye watu wengi zaidi, lakini hata wasiokuwa Waislamu wakokotwe waletwe kwamba yanawahusu, na zile mada zetu ziwe zitawakusanya na wao, kwa sababu mafunzo ya Mtume hayabagui, yanahusu watu wote. Nimependa kusema haya machache, nitakomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Afwan.